Yes, karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Nikukaribisha ni mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, na hii ni Data Sports, no bla bla. Karibu ni kujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu kunako meza ya Data Sports, lakini kabla sijakujuza, wacha nikukumbushe tu ya kwamba endelea kuwezeka nyumba yako na mabati bora kutoka kampuni nzuri ya Kitanzania, na maanisha Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji mabati aina zote, yapo ya mgongo mipana, migongo midogo na mfano wa kigae. Yanapatikana kwa rangi zote kwa bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata bati bora zenye waranti ya muda mrefu. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunakwenda kuzungumza juu ya uhamisho wa Yannick Bangala kutoka Yanga Afrika kuelekea katika klabu ya Azam FC. Wana lamba lamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa kocha Marzi. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, kwanza uko vizuri?
Mimi niko vizuri bwana Cisco.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Hofu haipo, niko salama.
Ndio.
Yeah.
Bana, kama nilivyotambulisha kwa watazamaji wa Data Sports wakati huu tunakwenda kumzungumza kidogo Yannick Bangala Litombo kutoka Yanga Afrika kwenda katika klabu ya Azam FC.
Yeah.
Ni rasmi sasa Yannick Bangala ni mchezaji wa Azam FC, amefanyiwa vipimo vya afya, ameonekana yuko vizuri na amepata mkataba wa miaka 2 kuwatumikia Azam FC.
Yes.
Kwa kuwakumbusha wanafamilia wa mpira wa miguu, Yannick Bangala Litombo ni nani hasa katika football?
Yeah. Yeah. Kwa ufupi, Yannick Bangala Litombo ni mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, ambaye amezaliwa Aprili 12 na ilipofika Aprili 12 mwaka huu ametimiza miaka 29.
Ndio. Okay. So doctor.
Kwa hiyo umri wake ndio huo, lakini ni mrefu, ana urefu wa futi 6 na inchi 2.
Ndio.
Yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na urefu wa kufikia futi 6 ndani ya Yanga, akiwemo pia Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo Yanga wamepoteza miongoni mwa wachezaji wao waliokuwa warefu katika msimu uliopita, kwa maana kufikia inchi 6. Ingawa wamepata wengine pia wenye urefu wa futi 6 kwenda juu, akiwemo Gift Fred yule walomtoa Sports Club Villa ya Uganda.
Ndio.
Lakini Yannick Bangala Litombo kwa maana uwanjani huwa anatumika kama miongoni mwa viungo wa kabaji. Ni kiungo mzuri, ni controller katika mechi, yani ana uwezo wa kuwa ndo mdhibiti wa mechi, Yanga iendeje kutokea pale kati. Lakini pia anacheza vizuri tu akipangwa katika eneo la beki wa kati. Kati ya mabeki wawili wa kati pale, yeye anaweza kucheza nafasi yote vizuri kabisa. Mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, na huwa timu inapokuwa inahitaji goli hasa katika dakika za kuelekea mwishoni mwa mechi au hata wakati tu wa mipira ya kutenga, yeye huwa anakwenda mbele, ni mzuri pia katika kufunga mipira inayorudi, lakini pia mipira itokana na hiyo mipira ya kutenga kama kona na free kicks, anafunga kwa vichwa akitumia vyema umbile lake mnara, mrefu wa futi 6 unasaidia kwa yeye ni miongoni mwa wapambanaji wazuri katika mipira ya juu na hivyo kuisaidia timu kupata bao.
Ndio. Ndio.
Na mfano ni katika ligi kuu iliyomalizika hivi karibuni, Yanga ilifunga mabao 61, lile bao la 61 lile alifunga yeye katika mechi dhidi ya Tanzania Prisons, walishinda mabao mawili.
Ndio.
La pili alifunga yeye baada ya Mayele kwa attempt kufunga mpira ukamkuta yeye, akamalizia wakapata mabao mawili.
Okay.
Sasa kwa ujumla tu, kwa ufupi naweza kumuelezea hivyo, Yannick Bangala Litombo ni mchezaji wa namna hiyo, na amekuwa akiitwa pia timu ya taifa ya Kongo mara kadhaa, amekuwa akicheza, ni mzoefu katika soka la Afrika, amewahi kucheza Kongo, amewahi kucheza ligi kuu ya Morocco Botola, lakini pia Tanzania. Kwa sababu umeniambia kwa ufupi, naweza kusema hivyo.
Yes, Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, Yannick Bangala ni miongoni mwa wachezaji ambao ameisaidia Yanga Afrika kuchukua taji la ligi mara mbili mfululizo, kombe la FA mara mbili pia mfululizo, ngao ya jamii mara mbili mfululizo.
Yeah. Yes. Ndio. Ndio.
Anaachana na Yanga Afrika na kwenda katika timu ya Azam FC wana lambalamba.
Yeah.
Tuanzie hapo pia, ni kwa nini Azam FC na sio timu nyingine kwa Yannick Bangala Litombo?
Yeah. Kwanza moja kubwa, mchezaji wa kaliba yake kama nilivyokuelezea hapa alikopita, na yeye ni mchezaji wa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndio.
Timu yoyote inayemhitaji best suitor yeyote, ikiwemo Azam ambao mwisho wake imefanikiwa, lazima iwe na ukwasi wa kutosha.
Ndio. Okay.
Nazungumzia fedha.
Fedha, yes.
Huwezi kumpata kirahisi rahisi mchezaji wa level zake, wa kiwango chake.
Ndio.
Ni mchezaji amethibitisha ubora kama ulivyosema mwenyewe, yeye ni miongoni mwa walioisaidia Yanga kutoa ubingwa mara mbili mfululizo na hayo mataji mengine.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kumbuka, msimu kabla msimu uliomalizika, yeye ndio mchezaji bora katika ligi kuu ya Tanzania bara, MVP, akiwa pia ni kiungo bora kutokea pale eneo la kati.
Ndio.
Sasa Azam wana malengo makubwa katika msimu huu wa 23-24, na miongoni mwa malengo yao yanaonekana kwa vitendo katika signings wanazozifanya, katika usajili wanaofanya, aina wachezaji wanaowaleta wenye wasifu mkubwa Katika soka barani Afrika na kwingineko, lakini pia muundo wa benchi lao la ufundi.
Okay. Yes. Ndio.
Sasa klabu kama Azam unajikuta mchezaji kama Yannick Bangala Litombo wanaendana kutokana na hii sifa nataka kuieleza. Kumbuka Azam wanataka kuhakikisha wanarejesha taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwao ambalo Yanga wametoa mara mbili mfululizo, miongoni mwa wachezaji nyota waliowasaidia kutimiza mpango ni pamoja na Yannick Bangala Litombo.
Ndio. Yannick Bangala Litombo, yes.
Sasa kumchukua maana yake ni kuendelea na kutimiza huo mpango. Yannick Bangala Litombo hivi karibuni ametoka kuisaidia Yanga kwa miongoni mwa wachezaji walioisaidia Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, CAF, kupitia CAF, si ndio?
Ndio.
Sasa wale walioiwezesha Yanga kufanya vizuri hivyo ni pamoja na Yannick Bangala Litombo.
Ndio.
Azam wanataka kufanya vizuri katika michuano hiyo ambayo wanaiwakilisha nchi katika msimu wa 23-24.
Ndio.
Unaona hapo kibox kina tiki cha Yannick Bangala Litombo. Lakini pia kuna kitu tunasema kiwango cha mchezaji katika nyakati husika. Yannick Bangala Litombo ni miongoni mwa wachezaji waliocheza vizuri sana katika msimu uliomalizika kwa klabu yake ya Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo hapa napo panatiki kibox kwamba Azam anahitaji mchezaji mwenye sifa hii. Tunapokwenda kwenye swala la kwamba potentiality, ile potential and age, kwamba uwezekano Yannick Bangala Litombo kupokea maarifa mapya kwa kiwango kikubwa na pengine umri wake, hapa kidogo katiki kanakuwa kadogo dogo kwa sababu tayari ana miaka 29.
Okay. Okay.
Kwa hesabu za kwenye makaratasi maana yake kutimia ule umri ambao tunasema ukomo miaka 30, maana yake bakiza mwaka mmoja, yeye ana miaka 29. Lakini hiyo inasemwa tu kwenye makaratasi.
Ndio.
Uhalisia ni kwamba wapo baadhi ya wachezaji wakijitunza vyema, wakiwa na bahati ya kudumisha kiwango chao na kiutimamu wa mwili ukaendelea kwa juu, wapo kwenye umri miaka 30 na zaidi wanafanya vizuri sana, sio tu Tanzania bali hata kwingineko duniani.
Ndio. Ndio.
Hapa tunazungumza mchezaji kama Lewandowski wa Barcelona anakimbilia miaka 35.
Ndio.
Kina Ronaldo ana miaka 37 plus. Kina Benzema miaka 34 huko, sio? Luka Modric alitoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia akiwa na miaka 37.
Ndio.
Benzema wenyewe unatoka kumtaja na miaka ndio mchezaji bora wa dunia, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa hapa nchini miongoni mwa wafungaji bora wawili wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni pamoja na Saido Ntibazonkiza ana miaka 36, si ndio?
Saido Ntibazonkiza, yes.
Miongoni mwa ni anayeongoza kwa kutoa assist nyingi, pasi saidizi za mabao Ligi Kuu Tanzania Bara ni nani? Ni Clatous Chota Chama ana miaka 31 plus, sio?
Clatous Chota Chama, yes.
Miongoni mwa wanaounda kikosi cha wachezaji nyota bora 11 ni pamoja na Shomari Kapombe ana miaka 31 plus, beki wa kulia.
Yes.
Kwa hiyo mifano iko mingi ya wachezaji wenye umri zaidi ya miaka 30 halafu bado wanakiwasha kweli kweli, wanacheza vizuri kweli kweli.
Ndio.
Kwa hiyo haiwezi kawa kikwazo sana, ijapokuwa kwenye timu inapoenda kusajili mchezaji hili nalo huwa wanalifikiria.
Okay.
Sasa hapa nasema katiki kidogo dogo, lakini kwa sababu kuna factors nyingine, vigezo vingine vinashawishi Azam kuona kwamba hizo sababu nyingine zinakuwa nzito kuliko kieneo hiki.
Ndio.
Lakini pia kuna kitu tunasema contractual situation, hali ya kimkataba ikoje? Of course Bangala alikuwa mchezaji wa Yanga, kwa vyovyote vile Azam atakuwa amemalizana na Yanga, ndio maana wamemtangaza na Yanga wenyewe wala hawapigi kelele, wameridhia, mambo yameenda vizuri, sio?
Ndio.
Ni kwa sababu ya mambo ya mkataba, hapo hakuna tatizo kwa lugha nyingine.
Yes. Ndio.
Lakini pia kuna kitu inaita market value and costs, yaani kwa maana kwamba thamani ya mchezaji sokoni inaendana na kile ambacho mnaona kwamba mtakipata kutoka kwake, lakini pia gharama za kumtunza mkisha kuwepo naye, kuna zile personal terms, maslahi binafsi ya mchezaji mnayamudu.
Ndio. Okay.
Azam watakuwa wamejipima, wanaona kwenye thamani ya soko kwa Bangala hadhi yake kwa sasa na uwezo wao inatiki hapo box.
Ndio. Unaweza kumudu, yes.
Lakini pia kuhusu kumudu gharama zake binafsi watakuwa wamezungumza. Kumbuka Azam ni miongoni mwa matajiri, klabu tajiri nchini.
Sana sana, yes.
Hilo swala hilo sio kubwa sana kwao. Kwa hivyo watu wamekaa na Bangala napo pametiki.
Ndio.
Kilichobaki sasa ni juu ya kumuona tu uwanjani akitekeleza wajibu. Lakini kingine chini ya mwalimu Yusuf Dabo na msaidizi wake Bruno Ferry yule Mfaransa.
Okay. Ndio. Ndio.
Yusuf Dabo ni Msenegali, ndio kocha mkuu wa Azam.
Ndio. Yes.
Mfaransa msaidizi Bruno Ferry mzungu. Sasa mtindo wake wa kucheza ni pamoja wa 4-2-3-1 au 4-3-3 ambao Bangala ameshine, amefanya vizuri sana katika Yanga hizi zilizotoa ubingwa mara mbili mfululizo chini ya mwalimu Nasreddine Nabi.
Ndio. Yes. Nabi, yes.
Sasa na yeye Yusuf Dabo na benchi lake la ufundi wanaona kana kwamba ana fit kwenye mfumo, si ndio?
Ndio.
Lakini nafasi vipi? Nafasi yeye ni kiungo, ni beki wakati. Inategemea sasa Azam mwalimu aamue amtumie vipi, kwa sababu kocha anafanya vizuri.
Okay.
Unaweza kusema katikati pale mbona kuna utajiri hivi Azam. Unazungumzia kina Kamiko, unazungumzia kina Isa Ndala, unazungumzia Feitoto, Sospeter Bajana.
Ndio.
Lakini nyuma huko wapo kina Samoa, wako kina Abdalla Kheri Sebo, sio?
kina Manyama na wengineo.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku na Amoa, unaona kana kwamba wachezaji wote hawa ni binadamu. Azam inataka ubingwa ligi kuu Tanzania bara, Azam inataka kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, Azam inataka ifanye vizuri kombe la Mapinduzi, Azam inataka kufanya vizuri kombe la shirikisho la Azam, maana kuna shirikisho lile la CAF.
Ndio.
Ili kufanya vizuri kote, kila nafasi utatamani uwe na wachezaji bora wa kiwango cha juu cha aina ya Bangala, sio tu mmoja, sio tu wawili, hata wakiwa watatu. Kwa hiyo Absa yeye anao uwezo wa kuongeza idadi ya wachezaji bora katika maeneo yote mawili na akaisaidia Azam.
Ndio.
Nimeeleza kwa kirefu kidogo juu ya kwa nini Azam na sio nyingine.
Azam. Yes.
Wengine hata wakimtamani, bwana sisi, kwa mtu unaweza ukatamani Mercedes Benz mpya mpya, brand new kutoka kiwandani.
Ndio. Okay.
Pesa unayo ya kununulia, hata kama unaitamani, kutamani hakutoshi.
Ni changamoto. Yes.
Inatakiwa utamani, alafu uwe mkono wako unafika, una uwezo.
Ni alafu uwe na uwezo nacho. Swadakta.
Hasa Azam kwa ufupi tu, kote huko wanatiki na wanaendana na huyu Bangala.
Ndio.
Bila shaka haya nadhani ndio majibu au sababu za kwa nini Azam na sio timu nyingine.
Ndio. Ndio. Sawa.
Yes, kwa katika ligi kuu Tanzania bara.
Yusuf Dabo ni kocha wa Azam FC. Yeye yuko na sababu nyingi na benchi lake la ufundi la kumhitaji Yannick Bangala kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam FC.
Yeah.
Lakini Ramadhani Mbwaduke pia yeye kama mchambuzi wa soka ziko sababu za kiufundi ambazo amezizungumza hapa, huenda nazo zikawa ni sababu ambazo zimeivutia klabu ya Azam FC kumchukua Yannick Bangala.
Yeah.
Hizo sababu ambazo umezitoa ni sababu nzuri sana kwa mchezaji na umezungumza mengi mazuri kumuhusu yeye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tutazame sasa, baada ya kusajiliwa na klabu hiyo ya Azam FC, anakwenda kuvaa jezi Azam FC.
Yeah. Yeah.
Ataisaidia vipi timu hii iliyo chini ya Yusuf Dabo kutimiza malengo yake ya msimu huu, lakini hata mchezaji naye kutimiza malengo yake ndani ya Azam FC?
Baadhi nimegusia kwa sababu yeye ana uwezo wa kucheza maeneo yote mawili, katikati pale kwenye kiungo cha ulinzi, lakini pia kwenye ulinzi kama beki wa kati.
Yes. Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo kwa mipango ya Azam yeye anaweza kusaidiana na wenzake, moja kuhakikisha kwamba naye anapata nafasi moja kwa moja ya kucheza kama anafiti kwenye mfumo, lakini kingine kuongeza ushindani au waliopo.
Ndio. Sodakta. Ndio.
Manake kitendo cha kuja mchezaji mkali wa aina ya Bangala tayari pale ni mshtuko.
Okay.
Kuna kopo na adrenaline hormones, vichocheo vya dharura vile kwa mchezaji kwa hapa niongeze msuli, kwa sababu vinginevyo anakuja huyu mwamba huyu ambaye ni MVP wa msimu kabla msimu uliomalizika.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kuna mawili, akaze sana au ajue kabisa kwamba akizubaa anapoteza nafasi kwa nani? Kwa Bangala. Hilo moja.
Okay.
Lakini pili, kitendo urefu wake ule wa futi 6 plus, maana yake unaongezea Azam umbile mnara uwanjani, kwa sababu hawana wachezaji wengi wa urefu huo. Kwa haraka haraka naona yeye anaenda kuwa miongoni, akipata nafasi katika kikosi cha kwanza anaongeza urefu ambao utawasaidia Azam katika kucheza mipira ya kutenga, kwa sababu yeye ni mrefu aweze kuitumia, lakini pia katika kuokoa pindi washambuliaji wa timu pinzani warefu warefu wenye usumbufu, maana yake watakumbana na yeye umbile mnara pale nyuma pindi atakapokuwa miongoni mwa walinzi wa kati katika kuzuia kucheza mipira ya crosses na mipira mingine yote ya juu ikiwemo mipira ya kurusha.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Lakini pia huyu ni pasi master mzuri. Katika kombe la shirikisho lililomalizika hivi karibuni la Afrika, ambapo Yanga ilifika fainali, yeye alicheza dakika 694, lakini ndiye aliyekuwa kinara wa pasi.
Ndio.
Kumbuka Yanga wamecheza dakika 1080 kwa maana ya kuanzia hatua ya makundi, mechi sita za hatua ya makundi mpaka fainali zile mechi 12.
Ndio.
Chukua 12 mara dakika 90 unapata dakika 1080.
Okay.
Yeye amecheza dakika 694, lakini katika dakika hizo hizo yeye ndo alikuwa kinara wa pasi ndani ya Yanga.
Ndio.
Amepiga pasi 421. Yeye ndo alikuwa ana dictate movement za Yanga pale kutokea katikati kama kiungo wa ulinzi.
Okay. Ndio.
Maana yake yeye ndo alikuwa namba 1, namba 2 Dickson Job pasi 327, namba 3 ni golikipa Djigui Diarra pasi 303 pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto pasi 303.
Ndio.
Sasa movement za Yanga, mpira ukishatoka nyuma kwa kipa akiuanzisha kwa walinzi wa kati, hapa nazungumzia Dickson Job, nazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto au Ibra Bacca, anauchukua yani Kibangala Litombo, alafu yeye sasa ndo anachezesha timu pale katikati, apeleke kushoto, apeleke kulia, apitishe katikati au apige sideway passes, alimradi kuhakikisha mpira unaendelea kuwa katika miliki ya Yanga, lakini pia kuwa suffocate wapinzani, kuwatesa wapinzani kwa kuhakikisha kwamba wanachezesha safa bwege, tunasema rondo, nenda huku mpira umeenda huku, umerudishwa huku, watengeneza vile vipembe tatu.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Lakini kwa hiyo ataisaidia Azam katika eneo hili la utawala pindi akipata nafasi ya kucheza.
Okay.
Yeye ni mpiga pasi sahihi mzuri sana, na mara nyingi anazipiga nyingi na ana control tempo ya mechi.
Yani ile kasi ya mechi uwanjani yeye ndiye anayecontrol.
Okay. Ndio.
Lakini kingine tukumbuke, analeta kitu tunasema leadership skills ndani ya timu.
Ndio.
Hiki hulka ya uongozi katika kikosi mara nyingi huwa inabebwa na watu ambao wana uzoefu wa kucheza mechi nyingi, wameanza soka muda mrefu, wanaleta ndani ya timu. Sasa yeye Bangala, kumbuka, alishapita timu mbalimbali ikiwemo AS Vita ya Kongo, ambako akichezea kule katika ligi kuu ya Kongo Linafoot, alicheza mechi 42, akawa katika mechi 42 amefunga mabao mawili, ametoa assist moja.
Yes.
Sawa. Lakini pia ashachezea timu ya FAR Rabat ya Morocco, ligi kuu ya Morocco, msimu wa 2020-21 alicheza mechi 19.
Ndio. Okay.
Akiwa kule alicheza dakika 1506. Nako alifunga goli moja katika ligi kuu ya Morocco mechi 19, na akaisaidia FAR Rabat ambayo hivi sasa ndio bingwa wa ligi kuu ya Morocco.
Ndio. Okay. Ya Morocco, yes.
Ligi kuu ya Morocco, kumbuka, ndio ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika.
Namba moja kwa ubora Afrika, yes.
Bingwa wake ni FAR Rabat ambaye amewapiku Wydad Casablanca, hiyo Raja imemaliza ya 5, amepiku RS Berkane na timu nyinginezo, si ndio?
Ndio.
Sasa yeye wakati akiwa kule alisaidia ikawa ya 3 katika ligi kuu ya Morocco.
Ndio. Okay.
Sawa? Maana yake ana uzoefu katika ligi namba 1 kule barani Afrika, anaupeleka ndani ya Azam. Lakini pia ana uzoefu katika ile kombe la shirikisho ambalo Azam anashiriki.
Ndio.
Hivi karibuni nimekuambia ametoka kuisaidia Yanga kufika fainali akiwa ndo kinara wa pasi, ametoka kuelezea fainali la kombe la shirikisho Afrika. Lakini pia katika kuna kitu tunasema ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyu mwamba amecheza mechi 27 akiwa katika klabu tofauti tofauti, ikiwemo hizo nilizotaja kabla hajajiunga na Yanga, na Yanga kwenye amecheza jumla mechi 27.
Okay. Ndio.
Katika mechi 27 amecheza dakika 1194. Katika dakika 1194 amefunga mabao mawili, ametoa assist moja. Lakini pia ndani ya Yanga, ligi kuu tu iliyomalizika hivi karibuni, Bangala amecheza dakika 1511 katika mechi alizozicheza kati ya mechi 30 za ligi kuu Tanzania bara, yeye alicheza mechi 20 kwa dakika hizo nilizozitaja, kafunga mabao matatu.
Ndio.
Lakini pia ameisaidia Yanga kwenye, ametoka kucheza na kushinda mara mbili mfululizo kombe la shirikisho la Azam na michuano mingine. Huu wote uzoefu unaona hapa, ana utajiri mkubwa wa uzoefu anaupeleka ndani ya Yanga, ndani ya Azam FC akitokea Yanga, yes.
Ndio. Ya Azam FC. Ndio.
Na Azam kwa sababu amepania kufanya vizuri katika michuano hiyo niliyoitaja, maana yake yeye kuwepo kwake ni big plus kwa klabu ya Azam. Ana kitu cha ziada anakiongeza cha kwenye dressing room, namna gani huko alikopita Yanga, alikopita FAR Rabat, AS Vita, timu ya taifa ya Kongo, amefanyaje wakafanikiwa?
Ndio. Okay.
Nimekwambia timu ya taifa ya Kongo amecheza mechi 26 na ametoa assist moja. Na timu ya Kongo unajua ina wachezaji kibao, wengine wanatoka nje ya bara la Afrika, naye ni miongoni.
Okay. Nje ya bara la Afrika. Yes.
Vyote hivi anavileta ndani ya Azam na ataisaidia sana kwa maana ya uchezaji pale uwanjani, lakini ili la uzoefu, ikiwamo uzoefu wa kuinua makwapa kwa maana kutwaa mataji.
Azam FC. Ndio. Ndio. Kutoa mataji. Yes.
Lakini kingine, Yanga wakati inachukua ubingwa kabla ya msimu uliomalizika, ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara bila kupoteza mechi, yeye pacha wake pale miongoni mwa waliokuwa wanacheza nao pale eneo la kati na kwenda mbele yupo Faisal Salum Feitoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye alikuwa na Khalid Aucho, lakini mbele yupo Feitoto, anaenda kukutana naye.
Ndio.
Maana yake pale ana kitu cha uzoefu wa kucheza na mchezaji mmoja wapo ndani ya Azam ili wafanye vizuri zaidi. Ili nalo ni jambo lingine la msingi ambalo Azam bila shaka waliona kama wanaokota dodo chini ya mbuyu.
Ndio. Okay.
Sijui kimetokea nini ndani ya Yanga, wamempata Yannick Bangala Litombo. Kama akiendeleza ubora wake ule alioonyesha Yanga, alioonyesha FAR Rabat, alioonyesha timu ya taifa ya Kongo, alioonyesha AS Vita, na klabu nyingine mbalimbali, Azam amepata lulu ambayo itaisaidia katika kutimiza mpango kazi wake chini ya Mwalimu Yusuf Dabo na msaidizi wake Bruno Ferri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Yes, hivyo ndivyo Ramadhani Mbwaduke mzee wa data ameelezea jinsi ambavyo Yannick Bangala Litombo kutoka Yanga Afrika kwenda katika klabu ya Azam FC, jinsi atakavyoisaidia timu hiyo kutimiza mipango kazi ya Mwalimu Dabo, lakini pia mipango kazi ya Azam FC kwa ujumla, pamoja na mipango kazi yake mwenyewe kama mchezaji, ili kuendelea kutengeneza profile kubwa katika maisha yake ya soka. Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, tumezungumza mengi kumfahamu Yannick Bangala kwa kiufupi, lakini pia ukatueleza jinsi ambavyo Azam wamevutiwa naye mchezaji huyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umetueleza pia jinsi ambavyo ataisaidia kama akiwa timamu akipata nafasi atakavyosaidia klabu hiyo ya Azam FC.
Yeah. Yeah.
Kwa ufupi sana, kwa sababu muda pia si rafiki, mzee wa data, nataka tutazame pia labda madhaifu ama changamoto ambazo tunaweza tukazitarajia, japokuwa si kwa kiwango kikubwa, lakini tunaweza tukazitarajia kutoka kwake Yannick Bangala ndani ya Azam FC.
Yeah. Yeah.
Umeuliza jambo la msingi sana na ni vizuri kwa watazamaji wako wakaendelea kupata maelezo haya na watambue kwamba haitatokea hata mara moja tukasema mchezaji huyu mbaya.
Yes. Ni mbaya, okay, haiwezekani.
Ila ni vizuri kuzungumzia changamoto au hizo unasema weaknesses, udhaifu.
Ndio.
Lakini neno mbaya, sijui utasikia mzee wa data bwana yeye anasifia apondi. Ni sitaponda, na sisitiza kwa watazamaji wako. Sio lengo letu na wala sio kiueledi kuponda mtu.
Yes.
Klabu ukiona imemsajili mchezaji X ina kitu anajua watanufaika naye.
Okay.
Benchi la ufundi ndo anajua zaidi, sisi wengine watazamaji tunahisi hisi. Lakini klabu haziwezi kasajili mtu ambaye hana kitu.
Yes.
Kwa hiyo hatuna mamlaka ya kusema hapa wamepigwa, huyu mbovu, huyu mbaya, la hasha. Ila tuna haki ya kuzungumzia changamoto, sababu kila kizuri akikosi changamoto.
Okay. Akikosi changamoto.
Sasa yule anayetarajia maneno ya kuponda, sijui huyu mbovu, mbaya, wamepigwa, kwangu mimi hilo wasahau, kwa sababu hizo ni comments za kishabiki.
Okay, sawa. Ndio.
Lakini changamoto tutazizungumza, hakuna kizuri kisicho na changamoto.
Ndio. Sawa.
Bangala naye anazo changamoto zake. Kwa mfano, hivi karibuni katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga kwenye mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF.
Ndio.
Kwa ufupi, chini ya mwalimu Nasreddine Nabi, Bangala alionekana na jukumu jipya kwamba akiwa miongoni mwa viungo wa ulinzi Yanga kwa mfumo mama wa 4-2-3-1, yeye Bangala ni katika wale wawili pale.
Okay. Ndio.
Yusuf Dabo mwalimu anaweza kumtumia pia kwa mfumo huo akiamua, maana yeye ndo mwamuzi, anatumia double pivot au single pivot au vyovyote atakavyoona, au amfanye beki.
Okay. Ndio.
Sasa yeye katika Yanga kwenye uchezaji wake kuelekea mwishoni hapa na mpaka akafanikiwa, Bangala yeye akiwa kama kiungo wa ulinzi, kuna kazi alikuwa haifanyi, wamegawana majukumu na Khalid Aucho Doctor, nayo ni kazi chafu.
Okay.
Sijui unanielewa? Nikisema kazi chafu watazamaji wako wanafahamu.
Yes.
Hapa namaanisha faulo, namaanisha matukio yale ambayo unasitisha mashambulizi ya mpinzani kwa namna ya kukufanya uadhibiwe, lakini sio kwa kuleta madhara kwenye timu yako.
Okay. Ndio.
Chini ya Nabi, mwalimu Nabi aligundua, alibaini na Yanga wenyewe alibaini kwamba wao ni wadhaifu katika kucheza mipira ya kutenga. Kwenye kombe la shirikisho kwa mfano, kati ya mabao walioruhusu mabao 7, matano yametokana na mipira ya kutenga. Bao walofungwa 2-1 hapo kwenye uwanja wa Mkapa kati ya mechi mbili za fainali dhidi ya USM Alger, alifunga Ayman Mahias, ni mpira wa kutenga.
Yes.
Bao walofungwa wakati wanashinda 3-1 dhidi ya tpmazembe kwa Mkapa, amefunga Alex Ngonga, ni mpira wa kutenga. Mabao mawili waliofungwa dhidi ya US Monastir katika mechi ya ufunguzi wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kule uwanja wa Rades Tunisia, yote ni mipira ya kutenga, si ndio?
Ndio. Okay.
Lakini hata bao ambalo Real Bamako alisawazisha kuelekea mwishoni mwa mechi ugenini, Yanga wakiwa wanaongoza 1-0 dakika 90 plus, yule Emily Kone alifunga bao la kusawazisha kwa Real Bamako kwa mpira wa kutenga.
Yes.
Kwenye ligi kuu vivyo hivyo, baadhi ya mabao kati ya mabao 18 walioruhusu ni mipira ya kutenga. Mechi ya watani wa jadi dhidi ya Simba ya mzunguko wa pili wamefungwa mabao mawili. La kwanza ni mpira wa kutenga, amefunga Inonga Baka kwa kona fupi ambayo Kapombe alipiga akaunganisha Inonga Baka, mpira wa kutenga. Mechi dhidi ya Azam mzunguko wa kwanza 2-2, mabao mawili ya Azam amefunga Amali Kundu, amefunga Amoa, ni mipira ya kutenga. Mabao mawili 1-1 waliofungwa na Ihefu 2-1 ambayo ni mechi waliopoteza mzunguko wa kwanza, mabao mawili yote ni mipira ya kutenga.
Ndio.
Amefunga Kisu, lakini pia Leni Kisu, lakini lingine amefunga Never Tigere, yote mipira ya kutenga.
Okay.
Wameifunga Ruvu Shooting 2-1, lile moja la Ruvu Shooting mzunguko wa kwanza amefunga Roland Msonjo, mpira wa kutenga.
Ndio.
Kwa sababu hiyo, baada ya maelezo yote, ni kwamba mwalimu Nabi alichofanya, Khalid Aucho Doctor alikuwa anafanya kazi inaitwa kazi chafu.
Ndio.
Khalid Aucho Doctor nimemtaja tu kama mfano, wengine wote wakipangwa akiwa na Bangala, hao wengine kama ni Mudathir, kama ni Shwabo, hii kazi ya kazi hii chafu hii ya kuhakikisha wapinzani hawafiki kwenye eneo lao wakacheza foul ambazo ni hatari kwenye lango lao, basi foul zimalizwe huku juu.
Kazi chafu, yes. Ndio.
Huku juu alikuwa amalizi Bangala, anafanya kazi hiyo yeyote anayecheza na Bangala, hasa Khalid Aucho Doctor.
Ndio.
Kwa mfano kwenye kombe la shirikisho, Khalid Aucho Doctor ingawa hakucheza mechi tatu kati ya 12 walizocheza, yeye alicheza mechi 9. Hizi tatu alizikosa kwa sababu ya kuadhibiwa kucheza faulo. Yeye ndo alikuwa kinara kucheza faulo licha ya kucheza mechi chache. Kacheza faulo 26. Sawa? Sasa maana yake ni kwamba Bangala yeye anacheza kazi safi. Ndio maana umeona yeye ni pasi master, alafu mwenzake anacheza naye ndo master wa kazi chafu.
Okay.
Umeona majukumu alivyogawana?
Yes.
Yanga zima inaongoza kwa kazi chafu Khalid Aucho Doctor, japo kacheza mechi chache 9, faulo 26 ndo kinara. Anayefuatia Mudathir Yahya Abbas, yeye faulo 22, kwa sababu akiwa eneo hili anafanya hiyo kazi ili Yanga isifikiwe huku wakacheza faulo kina Mwamnyeto, kina Ibra Bacca, kina Dickson Job.
Okay. Isifikiwe nyuma huko.
Mechi dhidi ya Marumo kwa mfano Dar es Salaam, Yanga mechi nzima ukuta wao ulicheza faulo tatu tu. Alicheza Dickson Job faulo 2 alikuwa anacheza kama beki wa kulia, alafu Bakari Nondo Mwamnyeto faulo 1.
Ndio.
Waliobaki wote hawakucheza faulo yoyote.
Ndio.
Lakini Khalid Aucho Doctor alicheza faulo 5 kwa sababu alikuwa anatekeleza jukumu hili.
Okay.
Wakati Bangala humuoni kwenye idadi ya faulo. Nimeeleza sana hapa maana yake ni nini? Azam wakati wanamchukua Bangala wajue ana changamoto hii. Wakitaka mtu wa kucheza kazi chafu pale kati ili ukuta wao akina Moa, kina Abdalla Kheri Sebo, kama yeye wanamtumia kama miongoni mwa viungo wa ulinzi siku hiyo.
Ndio.
Kazi chafu hapa itabidi wamrudishe tena Bangala nyuma ambaye alikuwa anafanya hiyo kazi.
Okay.
Anacheza kistaa, anacheza mpira msafi.
Ndio.
Ameachia moja, watu wamefunguka, ametoa pasi. Hizi kazi chafu ina maana atacheza mtu mwingine sasa.
Sawa.
Hiyo nayo ni changamoto.
Ndio.
Lakini changamoto ya pili, kuendana na mfumo wa Mwalimu Yusuf Dabo, lazima siku za awali hizi wenzake tayari wako Tunisia. Yeye ajiunge apate dozi ya Tunisia, halafu aendane rhythm, aendane na chemistry, yani ile muunganiko na wachezaji wenzake.
Ndio.
Hiyo nayo inaweza kuwa changamoto.
Okay.
Lakini kingine ni kwamba kujiunga kwake Azam, matarajio yanaweza kuwa makubwa sana kwa sababu ya profile yake. Ametoka kuwa bingwa mara mbili mfululizo ligi kuu, bingwa mara mbili mfululizo kombe la shirikisho, bingwa mara mbili mfululizo ngao ya jamii, ametoka ligi kuu namba 1 barani Afrika Botola, anacheza timu ya taifa ya Kongo.
Ndio.
Atajikuta matarajio ni makubwa.
Ndio.
Sasa yeye kuendana na hizo expectations, hiyo inaweza kuwa changamoto. Sometimes kibinadamu tunaweza kujikuta analazimisha mambo bila sababu.
Yes.
Anatakiwa awe simple, mambo mazuri ya jiji yenyewe. Lakini akitaka endane kwa mimi na CV kubwa nimekuja hapa, inaweza ikasumbua.
Okay. Shughuli inaweza ikawa nzito.
Yes, akashindwa mwenyewe kutimiza malengo yake, lakini Azam ikashindwa kumfaidi kwa sababu ya papara za kutaka kuonyesha vitu vizuri kwa walichokifanya wao, kumwamini, kutoa pesa nyingi kumtoa Yanga, kwa sababu waweza kumpata kwa figa ndogo ndogo, kwa tarakimu ndogo ndogo, ni fedha lazima ziwe nyingi.
Malengo yake. Yes. Ndio.
Hizi ndo ambazo haraka haraka bwana Sisco naweza kusema ni changamoto.
Sawa.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukran sana.
Asante sana.
Asante.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Tumezungumza kuhusiana na Yannick Bangala Litombo kutoka Yanga kwenda katika timu ya Azam FC. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, lakini nikukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji mabati Tanzania nzima. Wako na mabati aina zote, migongo mipana, migongo midogo, lakini pia mfano wa kigae yanapatikana kwa bei za kiwandani kwa warranty ya muda mrefu miaka 10, na kama itoshi ukinunua mabati kwao kuanzia 80 utapata pia zawadi ya simu ya kiganjani kwa ajili ya kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki. Ila ukinunua mabati hata yawe mawili, matatu, manne utapata misumari pamoja na usafiri bure mpaka nyumbani kwako. Unasubiri nini? Fanya hivyo ili uweze kuwezeka nyumba yako na Mabati Bora TZ. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.